Bernie Sanders ampigia debe Hillary Clinton na kuwahimiza wafuasi wake wamuunge mkono kama mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Democratic katika mkutano mkuu wa chama hicho wa siku 3 mjini Philadelphia, ambapo Hillary Clinton anatarajiwa kutangazwa rasmi baadaye wiki hii. Watu 19 wauawa na wengine kadhaa kujeruhiwa katika shambulio la kisu Japan lililofanyika kituo cha walemavu nje ya mji mkuu wa Tokyo. Mshambuliaji ni mfanyakazi wa zamani wa kituo hicho na tayari ameshajisalimisha kwa polisi. Padri aliyekuwa ameshikwa mateka na watu wengine wanne amechinjwa na washambuliaji wawili waliovamia kanisa la mji wa Saint-Étienne-du-Rouvray, Ufaransa. Mateka waliobakia baadaye waliachiliwa huru. Polisi walilizingira eneo la tukio na kuwaua washambuliaji walipotoka nje ya kanisa. Kundi linalojiita dola la Kiislamu IS limedai kuhusika na shambulio hilo. Ujerumani imethibitisha mshambuliaji wa mji wa Ansbach ni mshirika wa kundi la kigaidi la IS.
Es ist auf dem Handy ein ja.
Amewacha video akikiri hilo na kusema Ujerumani haina tena amani. Mshambuliaji huyo ambaye ni mkimbizi kutoka Syria alijilipua na kujeruhi watu wengine 15 baada ya kukosa hifadhi ya ukimbizi nchini humo. Watu wawili wameshambulia kambi ya wanajeshi wa kulinda amani ya Umoja wa Mataifa mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, na kujitoa muhanga kwa kulipua mabomu yaliyotegwa ndani ya magari. Watu 13 wameuawa na kundi la kigaidi la Al-Shabaab limekiri kuhusika na mashambulizi hayo.